Wape watu matumaini. Hapa dini yetu inatufundisha ndugu zangu, hata ikiwa mfano umekwenda hospitalini kumtembelea mgonjwa, mpe matumaini ule mgonjwa. Ukimwangalia katika uso wake na kuangalia, mwambie bwana, mimi naona hata wewe si mgonjwa bwana. Mtu yeyote lao atakwambia neno hapo, utamwambia huyu si mgonjwa, sio huyu. Labda tunakuja kumtembelea mtu mwingine, huyu si mgonjwa huyu. Si umwambie mtu hii maradhi iliyokufika ndio ilimuua fulani. Wala haula wala quwwata illa billah. Leo dini yetu inatufundisha ndugu zangu, tuwafanyie watu mepesi katika maisha yao. Hata leo mfano walimu wa madrasa wanavyoishi na watoto madrasa, wawafanye wale watoto waweze kuipenda ile madrasa. Si leo mwalimu unawakazia watoto kupita kiasi mpaka wanaichukia madrasa. Sasa toka asubuhi saa 2 mpaka saa 10 mtoto ameshikishwa masikio, anahifadhi tu, anahifadhi tu, atachoka huyu. Kuna time mtoto anatakana kwenda kucheza, kuna time anatakana kwenda kula, aingiliane na marafiki zake. Wafanyeni wepesi watu, msiwafanye wazito. Leo kuna baadhi ya walimu madrasa, malasafu shadid, kama mnavyoona katika mitandao, mwalimu anamchapa mtoto kipigo cha mbwa. Hujakatazwa kumpiga mtoto, lakini kipigo cha mbwa. Kama mwaka mitatu minne iliyopita, kuna mmoja aliwahi kumpiga mtoto madrasa hapa Nairobi mpaka akamuua, ikawa ni sababu ya kufa kwake, na mpaka sasa hivi mwalimu hajulikani yuko wapi. Tuwafanyie wepesi watu ndugu zangu. Wewe leo mfano ndugu yangu, unaye wafanyikazi ambao wanakuhudumia wewe ndani ya nyumba yako, kazini kwako, tuwafanyie sahali hawa wafanyikazi, usimkazie kupita kiasi. Leo malasafu shadid, ndugu zangu, sisi wengi wetu hapa Uislamu tunapoingia ndani ya manyumba zetu kwa wafanyikazi wetu, tunaiacha nje ya mlango. Unamuonesha bwana, ile mshahara ninayekupa nitahakikisha kwamba yote nimeifanyia kazi. Hana huruma na mfanyikazi, anamfanyisha kazi toka asubuhi mpaka saa 12, ambapo hakuna mtu anaweza kufanya kazi kama hiyo. Bali na ile mshahara ambao tunawalipa hailingani na ile kazi ambayo wanatufanyia hawa. Na bado watu hawana shukurani. Watu hawana shukurani ndugu zangu. Tunawakazia kamba kupita kiasi.